Kwenda kufundisha kwa habari ya maombi yaliyokataliwa. Maombi yaliyokataliwa ni maombi ya namna gani? Kwanza, haya ni maombi, lazima utambue ya kwamba haya ni maombi, lakini ni maombi ambayo yamekataliwa. Na unawezaje sasa kujua ni maombi yaliyokataliwa? Utakaposoma neno la Mungu utajua waziwazi ya kwamba haya maombi ambayo nayaomba yamekataliwa. Na sasa mwingine atahitaji aombe siku mbili, asubiri majibu, akiona hayaje ndipo ajue yalikataliwa. Sasa mimi nasema hayo maombi ambayo unakwenda kuomba tayari yalikwisha kukataliwa, ama unaingia kwenye maombi ambayo tayari yalikwisha kukataliwa. Sasa sio jambo la kusubiri kwamba niombe nione, je, yatakubaliwa? Je, yalikubaliwa? Sasa haya ni maombi ambayo tayari yamekataliwa. Ngoja tukasome kile kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Anasikiliza kitu gani? Anasikiliza kile ambacho tayari alikwisha kujibu. Mungu anataka kuconfirm, je, kitu ambacho alikwisha kujibu ni kile ambacho kweli unakwenda kukinena? Sasa je, Mungu anajibu kabla haujaomba? Ndiyo, kwa mujibu wa Biblia Mungu anajibu kabla haujaomba. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anajua mawazo yetu, anajua njia zetu, anaanza mwisho kabla hajaanza mwanzo. Musa anaambiwa, wewe ondoka na Wanaisraeli uende nchi ya ahadi ya asali na maziwa. Sasa anamwambia nenda kwenye nchi hiyo, lakini amwambii Musa utapitia nini. Angemwambia wangeahirisha mapema sana. Ndio maana huko njiani wanalia, kwa sababu wanachokutana nacho sio asali na maziwa. Asali na maziwa iko mwishoni. Sasa Mungu hasubiri uombe ndipo akujibu. Mungu alishakwisha kujibu, alishajibu. Sasa kwenye maombi yako ndo anakuwa anakusikiliza tu. Kumbe sasa, kwa nini nimekuja na somo hili kwamba maombi yaliyokataliwa sio yatakayokataliwa, hapana, yamekwisha kukataliwa. Kwa haujaomba alikwisha kujibu. Sasa kuna kujibu kwa ndio au hapana. Sasa haya maombi ambayo nakwenda kufundisha ni maombi ambayo umekwisha kukataliwa, yamekwisha kukataliwa. Haijalishi utaomba mwezi, utaomba siku 40, utafunga siku zote, haijalishi, mradi tu maombi haya yamekataliwa. Kufunga na kuomba ni ndio, ni utaratibu wetu wa Kristo, lakini haikupi tiketi kwamba maombi yako yakubaliki. Sasa tukasome kile kitabu cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa 2, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa Mungu anatukumbusha kwamba kumbe maovu yana uwezo wa kutufarakanisha na Mungu. Sasa anasema dhambi zimeuficha uso wake. Sasa anasema na hata hataki kusikia. Sasa hapo ndipo pana hoja yangu ya kwamba kuna wakati Mungu hataki kusikia. Kasome kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Mwaomba hampati, mnaomba lakini hampati. Kumbe kuna kuomba na kupata, kuna kuomba na kuto kupata. Ndio maana anasema maombi yaliyokataliwa, manake haupati kile ambacho unatarajia kukipata. Lakini wako watu wengi sana, asilimia kubwa sana, sitasema sababu hii ni kazi ya Mungu, lakini asilimia kubwa sana ya Wakristo, asilimia kubwa sana ya watu wa Mungu wamekuwa wakiomba, wakifunga, wakijitoa, wakilia, wakiomboleza, na wengine wameona hata wakiomboleza ndipo Mungu atasikia, na penyewe amesema hata hataki kusikia. Lakini hapa anasema mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa haijalishi, machozi hayageuzi kwamba sasa maombi yako naomba vizuri. Ndipo Wakristo wanajidanganya kwamba pengine akilia, Mungu wangu uko wapi? Mbona umeniacha? Ndivyo ilivyo maombi yako, pamoja kwamba yanakuomboleza na kulia, hayamfanyi Mungu akugeukie na kukujibu. Amesema ni maombi yaliyokataliwa, rejected prayer. Sasa Yakobo sura ya 4 mstari wa 3 anasema mwaomba hata hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Sasa unaombaje vibaya? Sasa pengine hapo ndipo ambapo tunatakiwa Kupatazama wakati ujao. Lakini tunabaki hapa hapa kwamba maombi yaliyokataliwa. Maombi yako unayoyaomba ni maombi yaliyokataliwa. Kwa nini yamekataliwa? Ni kwa sababu kuu unaomba vibaya. Unaombaje vibaya? Tutaelezana hapo baadaye. Ukiendelea kufuatilia vipindi vyetu, tutakueleza, tutakufundisha ni namna gani unaomba vibaya. Lakini hapa utambue ya kwamba kuna maombi mengine hayajibiwi kwa sababu watu wanaomba vibaya, na wewe ni miongoni mwa watu hao. Ndio maana umeomba sana, umeomba miaka mingi na upokei kwa sababu unaomba vibaya. Biblia iko wazi kabisa, kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanyeje? Nitafanya. Kumbe mkiniomba neno lolote kwa jina la lolote. Sasa kwa nini afanye na amesema nitafanya? Kumbe ni wewe aufanye sawasawa na wajibu wako, sawasawa na maagizo, na maagizo yako ndani ya neno la Mungu kwenye Biblia. Ukiyasoma kwa uzuri ukajua siri ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii wenye dhambi. Tukasome kitabu cha Yohana sura 9 mstari wa 31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Sasa kumbe tunajua kwamba Mungu humsikia mtu ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Sasa hapa hata asemi watakatifu, anasema mtu ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye anamsikia. Sasa mapenzi ya Mungu ni yapi? Inatakiwa uangalie katiba ya Mungu na sheria ya Mungu inapatikana kwenye Biblia. Katiba ya Mungu na sheria ya Mungu inapatikana kwenye Biblia. Anasema huyo ndiyo atamsikiliza. Sasa pengine unaomba na Mungu amesema hamsikii mwenye dhambi. Yamkini kuna mahali umekosea na pengine hujui. Pengine unajua kuna wakati tunaomba nje ya maarifa, hatujui. Lakini hii haikuokoi, haikufanyi uokoke, upone kwenye hilo. Utakufa ama utapigwa na ugonjwa ama utakosa hicho unachokitafuta, hautapokea majibu. Kwa nini? Haujui. Manake unaomba nje ya maarifa, nje ya ufahamu wa kimungu. Kwa sababu kuna kuomba kulingana na matakwa yako, kuna kuomba kulingana na sheria ya Mungu. Ona ili ujue hiki ninachokisema ni kweli, kutokujua kwako hakukusaidii. Yesu Kristo wakati anaenda kusulubiwa akaona ni hatari, maumivu, akaanza kuhisi maumivu, akasema Mungu nakuomba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini Mungu alifanyaje? Alisikia maombi haya? Angesikia angemwepushia kikombe. Kuna maombi mpendwa, hata uombeje, hatapokelewa, hatasikilizwa. Kama mwana wa Mungu mwenyewe tunajifunza kitu cha ajabu sana hapa, kwamba mwana wa Mungu mwenye Mungu mwenye akaomba, anasema Mungu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, na tunaona kikombe hakikumwepuka. Kumbe ni kweli yako maombi yamekataliwa. Iwe utaomba, iwe utaomba kwa muda mrefu, iwe utafunga na kuomba, iwe utaombewa na watumishi wenye upako, iwe utatabiriwa, lakini hayo ni maombi yaliyokataliwa. Kwa yaogopi nabii mwenye upako akakutabiria akakuwekea mikono. Ni muhimu sana mtu wa Mungu, unapoingia kwenye maombi lazima utafakari hili kwamba je, maombi ambayo nakwenda kuomba yatakubaliwa au yamekubaliwa? Unajuaje? Ndio maana unapaswa kabla hujaingia kwenye maombi, na maombi haya sana sana maombi ya muda mrefu, nimekuwa nikisema yana gharama kubwa sana, yana mateso makubwa sana. Ni mbaya sana kwamba umetoka kwenye maombi marefu haya unarudi, alafu ndo unakutana changamoto ndo zimeongezeka. Utafikiri ndo zimeambizana kwamba na wewe njoo, na wewe njoo, wameitana, wamealikana. Ni hasara kubwa sana. Sasa unapoelekea maombi kama haya, ni muhimu sana kujiweka wakfu, kumwambia Mungu, nionyeshe, niombeje, nifunulie, niombeje. Ndipo Mungu atakuonyesha. Badala ya kuingia kwenye haja za moyo wako, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki, Mungu atakwambia wewe, shida sio hiyo, hiyo nitajibu hata bila kuomba. Lakini ingia kwenye toba wiki zima kwa ajili ya ukoo wako. Ingia kwenye toba, maombi ya toba tu, ungama dhambi zenu kwa ajili ya familia yako yote. Haya ukiomba hapa, haya mengine nitajibu tu hata bila kuomba. Sasa kumbe tunajitesa, unaandika maombi mwenyewe, unaomba mpaka sasa watu wanaandika mpaka kitabu cha Yani kinajaa, anaomba, lakini yote mwisho wa siku hakuna hata moja iliyojibiwa. Kwa nini? Mungu alishakataa kabla hajaomba. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Hii ni saa ya kuwekwa huru kupitia media hii, na ukibarikiwa sana na masomo yetu, ni muhimu sana subscribe hapo Prophet Mwamba Online TV, na utakuwa mtu wa kwanza kupokea notification zetu, na utafanyika baraka katika familia hii ya wanarechemu waenda mbinguni na wabarikiwa hapa duniani. Barikiwa sana. Amen.